Kitabu kile cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 31 mpaka 37. Na maneno hayo aliyoyasema Daudi yakasikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu kupigana naye, maana wewe ni kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana sifiwe. La pili, kwenye mkutano wetu wa CPCT tulikuwa na tamko. Tamko, makanisa ya Kipentekoste yamekuwa yakihusishwa na uchafuzi wa imani ndani ya nchi yetu, na kitu kidhaniwa ni Wapentekoste, lakini chini ya askofu wetu na mwenyekiti wetu wa CPCT taifa tulitoa tamko juu ya visaidizi vya imani. Sasa hivi tumekuwa na vitu vinaitwa visaidizi vya imani. Wale ambao mlikuwepo kwa waganga, visaidizi vya imani za waganga ni nini? Sichale, hilizi, vingozi, kuna vijitijiti fulani. Si visaidizi vya imani kwamba mganga amekupa sasa unasema hivi hivi tu niwekee na alama, kaambia chukua na hili hilizi jekundu. Vinaitwa visaidizi vya wao. Na sasa kumezuka kitu ambacho kanisa linataka kwenda kama la kiganga ganga hivi. Hakuna kitu cha kulisaidia jina la Yesu. Kwa hiyo sisi kama Wapentekoste katika nchi yetu tumesema hivi, hakuna kitu cha kulisaidia jina la Yesu kufanya kazi. Linajitosheleza. Hata kama katika Biblia, katika Agano la Kale kuna mahali palitajwa chumvi ilitumika, mafuta ni mara chache sana, na yalipotumika halikuwa fundisho linaloendelea. Hata alipokoroga matope Yesu alikoroga, amekoroga mara ngapi? Si mara moja tu. Lakini sisi tunaokoroga kila siku na sio kutoa tu, yanauzwa. Kucha, nywele za kisogoni, keki na vitu mbalimbali. Hilo sio fundisho la Kipentekoste, na tumelitoa mbele ya taifa lijue anayefanya mambo hayo si Mpentekoste, ila ni wa kwake, na wasituhusishe na sisi. Ni pamoja na kunyweshwa mpaka na mafuta na petroli na vingine ambavyo wewe unavijua unavyo. Kwa hiyo kavipoteze haraka sana. Fungua pochi yako, chungulia kidogo, wenye vipochipochi vikubwa kubwa, yumkini kuna visaidizi humo. Fungua kwenye drawer, mfanya biashara, yumkini tukifungua mle tunaona kuna mkaa. Fungua kwenye drawer yako, yumkini tunakutana na mafuta yenye lebo ya nabii fulani au kitambaa. Hata kama Biblia inaonyesha kuna kitambaa kimeisha kutumika, lakini haikuonyesha kama lilikuwa ni fundisho la kuendelea kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nimetaka nilizungumze hivyo, ninyi hasa mnaotoroka toroka.
Hapo mnaenda kwa waganga wa kienyeji walioboreshwa. Sasa mimi ningekushauri Yesu anatosha. Amina, Bwana asifiwe. Sijaupoteza muda wako, ila nimeukamilisha muda wako na ni sehemu ya mahubiri. Kwa Mungu yote yanawezekana. Na sisi kama kanisa tumerudi tukisema tutawaombea wagonjwa na Bwana atakwenda kukutana na ninyi. Kila hitaji unalolihitaji tupo. Watumishi wa Mungu, mchana huu wa leo ni mchana ambao kwa dakika hizi kama 40 tutakwenda kuangalia kitu kifuatacho. Tumekutana na habari inasema hivi: na maneno hayo aliyasema Daudi yaliposikiwa, na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Ni maneno gani? Hii ni siku ya 39. Kuna maneno yamesikiwa katika zile siku 39. Mlango ule wa 17 unaonyesha juu ya vita vilivyokuwa vimepangwa kati ya Wafilisti na Waisraeli au Wayahudi. Vile vita vilikuwa ni vya ajabu sana. Israeli walikaa kwenye kilele cha mlima na Wafilisti walikaa kwenye kilele cha mlima. Palikuwa na bonde lililokuwa linaitwa Ela. Lile bonde la Ela ndilo lililokuwa linatenganisha kati ya taifa la Israeli, jeshi la Israeli na jeshi la Wafilisti. Walipokwenda kupigana, kila mtu alijua ni vita vya kawaida. Lakini walipofika mahali pale, vita vilibadilika. Wakasema hatupigani kwa kupigana vile tunavyopigana. Waisraeli, mtupatie mtu mmoja na sisi tutawapatia mtu mmoja. Hao watu wanapigana kwa niaba yetu, wanapigana kwa niaba ya miungu yetu, wanapigana kwa niaba ya matambiko yetu, wanapigana kwa niaba ya pale tunakoendaga. Wale watakaoshinda watatufanya sisi kuwa watumwa wao, na watakaoshindwa watakuwa watumwa wetu. Huo ndio ujumbe uliokuwa umefika. Siku 39 kumekuwa na ukimya. Sasa ule ukimya ulikuwa na sababu zipi? Siku 39 za kumchelewesha Mungu. Kwa sababu ukisoma Samueli 16 kurudi nyuma, tunamwona Mungu anayeitwa Jehova Nisi. Bwana ni bendera yetu. Alizungumza na Musa, Jehova Nisi, Bwana bendera yetu, au Bwana ametuapia ushindi. Lakini sasa siku 39 ni siku ambazo taifa la Israeli limetelemsha bendera ya Jehova Nisi. Ni mchana lakini ni giza ndani ya taifa. Ukikutana na wana wa Israeli, kila unayemkuta kuanzia wanajeshi wako kwenye usiku wa manane, usiku uliojaa hofu. Akina mama huko majumbani wanasema akina baba wako kwenye vita. Kimya, hakuna, kuna ukimya. Wakati wa ukimya unaendelea. Je, ukimya wako unamfanya Mungu awe kimya? Je, ukimya wako unaweza kumzuia Mungu asifanye kitu? Maandiko yanasema katika zile siku 39 huyu jamaa anaitwa Goliath alikuwa na kila siku anainuka mara mbili. Anainuka kwenye kilele cha mlima, anatukana wana, anamtukana Sauli, anamtukana mkuu wa majeshi, anakutana na maplatuni kamanda wote anawatukana, halafu zaidi ya yote anamtukana na Mungu wa Israeli.
Wakishaanza kutukanwa hivyo, maelezo ya kawaida yanasema akianza kutukana wana wa Israeli wote wanakimbia kwenye mahandaki. Kwenye Biblia inataja mashimo kwa sababu neno handaki lilikuwa halijadhihirishwa. Kwa hiyo wote wanakimbilia kwenye mahandaki kama nguchiro. Wakishaikimbia, nafikiri unavifahamu vile vinguchiro huwa ni vyepesi na vinakimbia, vile chichi vinakimbia afu vinageuka hivi. Yaani kinakimbia kikiingia kinageuka kinaanza kuchungulia hivi. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Mkuu wa majeshi anakimbilia kwenye shimo kama nguchiro. Halafu anageuka. Mkuu, waziri wa ulinzi, kila wote anakimbilia. Na Sauli naye anakimbilia afu anaanza kuchungulia. Anatukana. Anapotukana yale matusi yakaumba kitu tofauti. Matusi yale ndiyo yaliyochelewesha siku 39 Mungu kufanya kitu. Sio Mungu alichelewa, alicheleweshwa. Asubuhi ya leo Bwana anatutembelea, kuna mahali tunamchelewesha. Kuna mahali unamchelewesha kwenye kukubariki. Kuna mahali unamchelewesha kufanya kitu kwenye ndoa yako. Kuna mahali unamchelewesha kufanya kitu kwenye afya yako. Kuna hali unamchelewesha kufanya kitu kwenye mitaji yako. Kitu gani kinamchelewesha? Kwanza tunaona kwamba Sauli na watu wake, yani bila yani hata angeuliza kitu gani, ni kwamba Sauli katika siku 39 yeye alikuwa kazi yake kutuma kikosi cha ile jeshi la kikosi kamili linalopeleleza nguvu ya adui yake. Kuna wakati Tanzania na Malawi tulikuwa tuingie kwenye vita na mapigano. Wakati mpaka meli za kwetu zilikuwa zinaanza, na wote tuliona hata magari yalikuwa yanapita hapa, vifaru vimefungwa havionekani, lakini unajua kile ni kifaru. Vilitandazwa. Vilivyotandazwa huko wakati ule sisi niko kule tulikuwa tunafanya kazi ya misheni kule. Wakati tunaendelea kufanya ile kule, pale kuna mji mmoja unaitwa Mzuzu na panaitwa Karonga. Pale pana watu wengi wanaofanya biashara ya sio bodaboda, ni hizi baskeli wanaita Sacramento. Yani ni baskeli, ni kama vile yani Sacramento, yani baskeli ndio tunazopanda. Hata mama mchungaji alipanda baskeli mpaka baskeli kataka kuinuka hivi. Yani ndio magari. Kwa hiyo sasa tukawa tunashangaa tuna Waswahili wengi wanaoendesha baskeli, lakini tunaona misuli yao imejaa sana. Tukafikiri ni waendesha baskeli, kumbe ni kikundi kinachoangalia nguvu ya adui. Wengine wakaenda kuvuna mpunga sehemu za Nkata Bay, Mbamba Bay kwa ngambo yake. Wakawa raia yani vibarua kutoka Tanzania wanaenda kuvuna nini? Mpunga. Jamaa wanafurahi. Matanzania safari tumeyachukua nini? Kutuvunia mpunga. Kumbe yanachunguza nguvu ya adui ana silaha kiwango gani. Baada ya hapo kukawa kuna nini? Kuna mirushiano mingi mingi, lakini uzuri wa Tanzania siku zote sisi tuna tabia ya kutokusema. Wakizungumza sana sisi tunazungumza kidogo. Na Mungu akupe mwaka huu kuzungumza kidogo. Ni tabia ya taifa kuzungumza kidogo wakati wao wanazungumza sana. Na mkumbuka wakati ule rais alikuwa anaitwa Joyce Banda. Alizungumza vingi chini, akasema huu mpaka maji ni hivi, mpaka kesi zikaendelea huku na kule. Lengo la kuzungumza sio kazi yangu kuzungumza mambo ya siasa. Lengo langu ni kusema kwamba siku 39 nguvu iliyokuwa inatumika ya Sauli ni kuangalia nguvu ya adui yake. Ninaamini wote ni mashahidi. Ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza tunaona kinachodhihirisha kwamba ni kweli. Kwa sababu kwanza wanasema Sauli alikuwa mrefu umeona vipimo vilivyopimwa pale. Lakini kwenye vipimo hivi vya kwetu vya Kitanzania, Sauli kwa urefu wake tu alikuwa na mita kama 3. Hivi nani atakayejua nguvu ya Sauli? Urefu wa Sauli? Kuna watu walitumwa. Akameweka pelelezi, waliingia wanapaka walikula naye.
Sasa jamani, Goliath ana futi ngapi? Mita 3. Jamani, linajaribu linaangalia, akarudisha. Haya, mkaangalie silaha zake. Bwana wakaangalia, ukisoma imesema kwanza kofia. Wakamwambia Sauli, kofia anayoivaa Sauli pamoja na lile deraya, yani kofia ilikuwa imeambatana, imeunganika na magamba maderaya. Deraya ni kitu kinachozuia ni risasi au kitu kisipenye. Walipofika pale wakasema, tumeangalia kofia yake mpaka na deraya yake. Vipimo hivi vinavyozungumzwa, wewe unafikiri kwa nini vimeandikwa kwenye Biblia? Silaha unajuaje lile kofia? Jumla yake kwa kipimo cha kwetu lilikuwa lile kofia pamoja na deraya yalikuwa yana kilo 57. Angekuwepo mtu ambaye yuko huru kwenye kilo 57 au 50, wale vijana ambao mko huru wenye kilo 50, naomba uje tu 50 mpaka 60 kama upo. Yaani naomba kama upo. Mwenye neema tu, mwenye kilo 57. Amen. Basi uzito wa huyu bwana lilikuwa ndio uzito wa kofia na haya magamba ya kifuani. Ni nani aliyesema hayo? Si wamekwenda kupeleleza? Kwa hiyo nguvu kubwa ya huyu anaitwa Sauli, nguvu yake kubwa ni kupeleleza nguvu ya adui yake. Na amepeleleza, ameleta. Ni kweli huyu bwana na kilo ngapi? Ile madera yake yote ukiyakusanya yote, yani maana yangu huyu Goliath ni kama huyu kama huyu, yani amemweka tu hapa. Yani kichwani tu, yani uzito wa huyu hapa na hapa tu ndio huyu. Haya. Sio hivyo tu, maandiko yanasemaje? Maandiko yanazungumza tu kwamba na miguuni mwake, miguu ya huyu anaitwa nani? Alikuwa miguuni mwake kulikuwa na vyuma vya kuzuia, vyuma. Wachezaji wa mpira mnakufahamu kile ambacho huwa anakichomoaga fulani afu anakifanyaga hivi. Huwa anafanyaje? Ni kwenye socks wanaweka kuzuia ugoko, si ndio? Kwa hiyo kuna mmoja safari iliyopita alikuwa anachomoa, akifunga goli anachomoa, hapo anajifanya anapiga simu. Basi sasa huyu magamba yake yalikuwa magamba ya chuma. Na kurudi kuzungumza, hiki ni kazi ya ustadi ya kuchungulia nguvu za adui yako. Lakini watumishi wa Mungu anasema mikononi mwake kulikuwa kuna mkuki. Ule mkuki fimbo yake tu haina tafsiri nzuri, maana nilikuwa nafuatilia kimoja baada ya kingine. Lakini tukiacha mpini wake ulivyokuwa, tuje kichwa cha mkuki. Kichwa cha mkuki kilikuwa ni cha shaba ambacho kilikuwa kina kilo 7. Kichwa ni cha shaba ambacho kina kilo ngapi? 7. Mfuko wa ninyi akina mama ule wa kilo 5, nafikiri kila mtu anaufahamu, wa iwe ni wa chochote kile, au tuite hata mafuta. Si anakuwa kama kwenye galoni, si inaitwa lita 5, ni kama kilo 5. Sasa ni 7, hicho ni kichwa. Kwa nini nazungumza hivyo? Umeshughulika na adui yako vya kutosha. Na utakapokuwa unashughulika na adui yako vya kutosha, utajaa hofu na mashaka. Siku 39 wanafanya upelelezi. Jamani, sasa inawezekana siku ya 37 wanaulizwa, jamani, sasa hivi tumepata hayo mambo. Hivi huyu Goliath anaposimamaga pale, watu wanaonaga kama kuna kitu kikubwa, wakasema nendeni mkapeleleze. Wakaenda kupeleleza, wakakuta kuna ngao. Na ile ngao hachukui Goliath, kuna mtu anamchukulia ngao. Nazungumza hivyo, huu ni si akili ndogo. Kumfahamu adui yako si akili ndogo. Wameona kuna mtu anayemchukulia nini? Silaha. Baada ya hapo, hii ikajaza hofu. Lakini bahati mbaya sana, mlango wa 16 Unaonyesha hali ya mahusiano ya Sauli na Mungu. Utakapokuwa na muda wako nyumbani, utagundua kwamba Sauli alikuwa anavamiwa na ugonjwa, na ule ugonjwa ulikuwa unaonekana sababishwa kama na nini, na nguvu za giza, kwa sababu roho Mungu alikuwa amefanyaje? Amemwacha. Kwa hiyo kijana Daudi akawa anafanya kazi ya kuja kupiga kinubi, kumfanya kumliwaza, kwa sababu hali ya kiroho ilikuwa ni mbaya. Mara nyingi shetani akitaka kufanya mashambulizi kwako huwa analeta udhaifu wa kiroho. Unakuta ghafla hupendi kuja kwenye ibada, unajikuta unajipendea pendea tu mambo ya kimungu, unajikuta unajikwakwa. Ukikaa kidogo kwenye kwaya umejikwaa, umeondoka. Baadaye ukikaa na kwenye mtaa unaambia hivi hivi wananifahamu mimi kwenye kwaya hivi hivi mimi niliondokaga. Hapo anasema na sasa hivi hata kwenye mtaa mimi naondoka. Anajikwakwa tu. Lakini kumbuka, wakati unafanywa hivyo, shetani anakulia doria ili uwe na udhaifu akuweze, maana ndiyo shabaha ya shetani ya kufanya. Sasa maandalizi ya adui yamemfikisha Sauli mahali pabaya. Shambulio limekuja, Sauli hana mahusiano mazuri na Mungu. Tangu asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, hatuoni Sauli anapiga mbiu, jamani tufunge na kuomba, hii ni siku ya 10. Hatuoni jawabu, hatuoni. Wakati wa ukame ni wakati ambapo adui huwa anapenda kuleta majaribu. Lakini jambo la ajabu ambalo adui huwa alijui, anatuwinda mpaka tupoe kiroho, anatuletea majaribu na Mungu anayaruhusu. Majaribu huwa yana faida kwa sababu yanatutoa kwenye centigrade 20 ya kupoa, yanatupandisha mpaka centigrade 100 tena. Tunalia, tunaomba, tunakuja nyumbani mwa Bwana. Unapiga na simu, mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu. Ni kwa sababu ukame ni ajenda ya adui kutushambulia. Na adui na ujinga wake anajua nitawapata. Na Mungu anasema mtakaponililia kutoka huko mlikoenda, mimi nitasikia. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha ajabu. Asubuhi ya leo uko kwenye mikono salama ya Mungu. Asubuhi ya leo huna sababu ya kutetemeka katika hali yoyote ulionayo. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza tukasema kwamba huyu Sauli, ukisoma tukiangalia pale utaona Sauli ndivyo hali aliyokuwa nayo. Na kwa sababu mambo ya kiroho hayapo, tunamwona amebaki yuko vile vile. Asubuhi ya leo na kutangazia liko tumaini. Usibaki kunyong'onyea kwenye jaribu lako. Usibaki kuwaambia wenzako hili jaribu ni mwaka wa 8. Mwambie jaribu la mwaka wa 8 nataka liishe katika robo ya mwaka. Jaribu la ndoa yangu nataka liishe mwisho wa maombi haya. Usilidhike na kutosheka pale. Mungu akawa analiangalia taifa. Asubuhi, mchana, jioni, siku ya kwanza. Asubuhi, mchana, jioni, siku ya pili. Mungu ni bingwa wa kutengeneza mazingira. Ghafla mzee Yese huko anapata taarifa, mbona kuna kimya? Hatusikii chakula kipelekwe tena, hatusikii. Mfalme Yese akasema angalau niandae jibini ya maziwa kwa ajili ya mkuu wa majeshi, niandae bisi, niandae na hizi zabibu zilizokaushwa niwapelekee. Kumbe nawapelekea watu ambao wanakula tu, hawana faida. Zinachinjwa ng'ombe, zinachinjwa mbuzi. Kwenye Biblia anasema hivi, kila tawi linalozaa lazima nilisafishe. Kwa Tunaona pale wako kule wanakula tu, hawafanyi lolote. Bwana ana ajenda, akasema peleka, peleka, peleka. Maandiko yanazungumza huyu Daudi sasa akaamua kwenda. Kumbuka Daudi hana uzoefu wa vita zaidi ya kuchunga kondoo. Hana uzoefu wa vita zaidi ya kutumwa na baba yake. Hana uzoefu wa vita zaidi aliposhangaa kitu cha ajabu, kwa sababu wakati huu Daudi alikuwa tayari ameshaitwa ikulu, na aliitwa ikulu kama mliwazaji wa mfalme. Kampigie kinanda, kampigie, aliitwa kama mburudishaji. Jamani, mburudishaji anaweza kaenda vitani? Hakuna. Lakini sasa tunamuona Daudi anatumwa huko. Wakati Daudi anatumwa, inawezekana alikubali kwa shingo upande, na inawezekana alikubali kwa vizuri tu, niende, baba amenituma. Lakini Daudi wakati anaenda, kama mtu mwingine angesema mimi siwezi kwenda kwa sababu kule ni vitani, je, nikikuta wanakimbizwa? Lakini Daudi alikuwa na mtaji. Sasa Daudi amefika kwenye uwanja wa mapambano, kamkuta Sauli yuko ameshuka kiroho. Kanisa la siku za mwisho, shetani ametuendea kutushusha kiroho. Kuna tumeshuka mno, tumeshuka. Hebu tupige hatua moja mbele. Mwezi huu wa 8, piga hatua moja mbele. Kuna yale yanayosemwa ndani ya kanisa hayakutakiwa yasemwe katika kanisa lililo hai. Tulipokuwa na kikao chetu kule, kulikuwa kuna kikao, kuna baadhi ya mpaka unaota tumetoa tamko, kulikuwa kuna mambo mengine yalitusababisha tukae kila siku. Tulikuwa tunamaliza vikao vyetu saa 3:30. Tangu asubuhi nikifanikiwa kupiga tu simu moja tu kusema mmeamkaje huku, unarudi nyumbani umefika kitandani, wakati mwingine unajikuta umeshindwa hata kuvaa viatu, umejitupa tu hapo. Kuna vitu gani tunajadili? Tulikuwa tunajadili juu ya mashambulizi dhidi ya kanisa la Kipentekoste Tanzania. Shetani amefanya uvamizi. Na sio amefanya uvamizi, amefanya uvamizi kwa sababu ni siku za ngapi? Siku za mwisho. Lakini pamoja na uvamizi ambao shetani amefanya, ukweli wa Biblia unabaki vile vile. Nitalijenga kanisa langu. Nitalijenga kanisa langu. Wewe u sehemu ya kanisa. Nitalijenga kanisa langu. Hilo ndio neno la Yesu kinywani mwake. Nitalijenga mpaka wakati wa mashambulizi ya shetani dhidi ya kanisa, bado Bwana analijenga kanisa lake. Na baadhi ya wanaojengwa ni wewe. Hata kama unakutana na changamoto nyingi, kuna uovu unajiingiza kwa nguvu ndani ya kanisa. Kuna mitendo mibaya ambayo shetani anaingiza kanisa. Leo ushoga ule ambao tunausikia wanafungishana kule. Juzi, sijui ni juzi au ni jana, nilitumiwa kitu kwenye WhatsApp. Inasema hivi, mtu analalamika. Anasema siku hizi wasioolewa wana furaha kuliko walioolewa. Ukiangalia kwa haraka haraka kama ina mantiki. Wasioolewa wana furaha kuliko walioolewa. Halafu tena akasema mwanaume aliyemuoa mwanaume mwenzie wana furaha kuliko mwanaume aliyemuoa mwanamke. Naomba uwe tu unatumia akili yako tu, sentensi hiyo ikoje? Nawe jaza pale, kaambia amen, kweli kabisa, tulioko sisi tunataka kutoka na ninyi mnataka kuja, kweli kabisa. Je, ni kweli hiyo? Haya, na yule mwanaume aliyeolewa na mwanaume mwenzie anasema ni ana furaha kuliko mwanaume aliyemuoa mwanamke. Hiyo ni roho inayojipenyeza.
Watu kuzipenda kuzirudia jinsia zao na kuzioa. Wanawake wabaki na wanawake wenzao, wanaitwa vile utakavyojua. Zamani tulikuwa tusemi, lakini tulikuwa tunazungumza, kwa sababu tusipozungumza yumkini unakuta unafika pale unasikia, mbona hawajaniambia? Ni vizuri tutamke hata kama hawaelewi. Watu tutamke hata waseme siku hizi wachungaji wa siku hizi wanazungumza haya madhabahuni. Tunayazungumza ili yumkini upone. Sasa fikiria mtu wa namna ile. Fikiria sijui ni waziri wa wapi. Nafikiri ni waziri alikuwa anasema sitajisikia vizuri kuendelea kuhubiri bila kumwita mke wangu aje awasalimie. Waziri huyo, sitajisikia vizuri kama vile mimi ninavyosema sitajisikia vizuri, hebu mama wasalimie. Naye anasema sitajisikia vizuri mpaka nimuone mke wangu anasalimia. Likatokezea dume lina ndevu zake linaenda hivi. Nchi yani hapa sio mifichoni, mahali palipo wazi, kanisa limeshambuliwa. Na nataka nikueleze, yumkini wewe ni miongoni mwa watu wa kizazi cha mwisho, na Bwana yuko karibu sana malangoni. Lakini nini kinachohubiriwa leo? Toa utaenda Ulaya, toa utaenda chuo kikuu, toa utapata ndege. Hatukuitiwa ndege wala Ulaya. Tumeitiwa sisi kwenda mbinguni. Mbinguni ndiko makao yetu, ndio nyumbani kwetu. Anasema ni afadhali nikatwe miguu niwe ninaenda na gongo mbinguni niende kuliko jehanamu. Kanisa limeingiliwa, limeshambuliwa. Baki ya wajumbe waliojiingiza kwa siri wamefikia mpaka ngazi za juu sana. Yaani mpaka ngazi za juu, za juu sana. Wanajipenyeza taratibu taratibu, wanafika mkoa mpaka baadaye taifa. We fikiria kama wanafikia mpaka wanasema tutafungisha ndoa za jinsia moja. Hawajaingiliwa hao? Kanisa limeingiliwa. Lengo la kusimulia haya ni kutaka kukwambia bado sisi kazi yetu si kuangalia upande wa adui anafanya nini. Sasa watumishi wa Mungu, huku tuliko kwenda kuangalia, tumeona hayo na hali ya Sauli, lakini kosa ambalo Sauli alilifanya ni kosa ambalo mimi na wewe tunalifanya. Kujikuwa na muda mwingi wa kumtazama adui, kuwa na muda mwingi wa kumsema adui. Lakini tumuone siri ya Daudi. Wao wamekaa siku 39. Daudi ameenda siku ya 40. Kumetokea mabadiliko. Nini siri ya Daudi? Nini udhaifu wa Sauli? Udhaifu wa Sauli ninaweza ni kusema hivi: Sauli alicheleweshwa ushindi. Kwanza hali yake ya kiroho. Tayari alikuwa anapigiwa ile kodi yani, alafu lile pepo linatulia. Alafu jambo la pili tunaona kwamba Sauli hakuwa na uhusiano na kuhani wake. Kaangalie pale hapa, Samueli hajafa. Mlango wa 17 Samueli ni mzima. Ona mahali ambapo Sauli, kwa sababu manabii walikuwa wanamwakilisha Mungu kwenye taifa na wafalme walikuwa wanamwakilisha Mungu kwenye taifa lile, lakini kwenye maamuzi ya kumkaribisha Mungu kwenye vita ilikuwa Sauli anyamaze, aseme jamani, kaniitieni Sauli, samahani, kaniitieni Samueli, kaniitieni Samueli jamani. Kwenye milango ya 7 na 6 ya Samueli wa kwanza tunaliona taifa lisilo na sanduku la agano, halina ushindi. Jamani, sisi kabla ya kwenda kupigana na Sauli, Samueli, niitieni Samueli. Hatuoni wanamuita Samueli.
Bado niseme nafasi ya kuhani kwako ni ya muhimu. Katika nyakati tulizonazo, shetani anapenda kuona kila wote tuwe sawa. Ni kweli wote tuwe sawa, lakini Daudi kwa nini alimheshimu Sauli? Alimheshimu Sauli Daudi kwa sababu ya yale mafuta ambayo Samueli aliyamimina ndani yake. Mpakwa nini? Mafuta. Shida nyingi zinazolipata kanisa leo zina makuhani wengi wengi. Kwa mfano Dar es Salaam, kuna mtu anambia nikiwa mgonjwa naenda na kanyaga, nikiwa na nini naenda kanisani kwangu. Kwa hiyo hawana madhabahu. Sasa unakanyaga unachokijua, unakunywa unachokifahamu hicho. Kwa hiyo leo kanisa halina, yani ni wachache ambao wanaweza kumhusisha mchungaji wao au kuhani wao ashiriki na wao. Na yeye sio kushiriki, yeye ni kukuunganisha tu. Yeye watumishi hao kama sisi sio umeme, lakini sisi tunaweza kuwa ni kama switch tu hivi. Tunaona? Kwani mimi ni umeme? Lakini tena nakuja. Kwa hiyo kazi yetu hatutakiwi na sisi tujiinue, kwa sababu sisi hatuna nguvu zetu. Sisi ni kuwapeleka ninyi kwa mwenye nguvu, kuwasemea kwa mwenye nguvu. Fikiria mama yule Hana, pamoja na kipindi kile Eli alikuwa yuko kwenye viwango vya chini sana ya kiroho, bado tunamuona akasema na iwe hivyo kama ulivyokusudia. Biblia inasema akamkumbuka. Leo kuna wakati mwingine kazi tunamwona Sauli hakujali nafasi za kuhani kwa sababu ya wingi na nguvu na mamlaka na cheo na uwezo wa fedha alionao. Tunamuona Samueli amechelewa tu kuja kufungua ibada. Jamani lilitoka kule. Jamani mambo siku hizi hawa wazee wazee hawa jamani. Sio jamani, amen amen. Akafungua ibada akaanzisha na yote. Wanamaliza kufungua ibada, wanaliona Samueli anatokezea. Kila mtu anasema Kwa sababu kumbuka yule aliyekuja ametoa na chachu. Kumbuka ukitaka uharibiwe, Mungu akupatie, umruhusu rafiki yako akupandishie chachu juu ya kanisa. Kanisa hili. Kanisa hili. Unamshanga kanisa, mbona nakuona na wewe umo ndani? Kanisa hili. Kanisa hili. We jiangalie kanisa hili. Wewe. Nataka nikwambie hivi, bahati mbaya tu hujafanya utafiti wa kina. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kwa hiyo baadaye unakuta na shetani akitaka kukuweza, jambo la kwanza ataanza kuweka ufa kati ya wewe na mtumishi wake, wewe na mchungaji wake. Inawezekana amehubiri, umemwelewa vibaya, umejikwaa. Na ndivyo alivyofanya shetani kwa Yesu na wale wanafunzi wake. Wanasema theluthi mbili zilijikwaa. Na wakati huo ndio ulikuwa kipindi ambacho anakwenda kuwabariki na kufunguliwa na mambo mengi. Akasema maneno yafuatayo Yesu: asiye nila mimi na kunywa damu yangu. Yakatazamana pale. Akarudia na asiyekula Na badala ya kuondoka mmoja kaanzisha hii tabia ya ulaji wa nyama, si hatuiwezi. Tuna tofauti gani na wawanga sisi? Halafu mtu mwenyewe mdogo kama yule, hata nyama hajanona, kwa sababu maisha yake Yesu yalikuwa ni kama yale maisha ya wakajikwaa. Nizungumze nao uliyejikwaa, safari bado ingalipo, na lazima tuvuke milima na mabonde tunaenda kwenye ufalme. Moja ya utoto wa kiroho ambao lazima, na hasa vijana wetu hawa wa sasa hivi wanaitwa kwenye wenzetu wa Kenya wameanzisha, wanasema Gens. Lile ni neno la Kiswahili la Kikenya.
Na Kiingereza ndiyo ni la Kiingereza linalomaanisha kizazi kipya. Yaani kalifuatilia ile nani, ni kizazi kipya, na kizazi kipya chenyewe hakijui, yani ni kinalalamika tu. Mimi na wewe nikilala kwenye godoro nisilale kwenye godoro hakuna shida, maana najua yote. Mimi na wewe nile maharage Jumatatu mpaka Jumatatu sipati shida, lakini jinsi haiwezekani. Tunataka nchi ya asali ndugu, tunataka nchi ya asali. Siunge mkono wanasiasa mafisadi. Sina mpango nao, lakini nataka kuzungumza jinsi ambavyo ni kizazi ambacho kinatakiwa kieleweshwe, kwa sababu kimezaliwa wapi? Kimezaliwa siku ambapo mlo sio mzuri, ni siku ya matembele, si ndio jamani? Siku ambayo mlo sio mzuri ni wa matembele. Wakati sisi mlo usio mzuri nilikuwa tumekula ugali kwa chumvi. Ni kweli sio kweli? Tumetoeza ugali kwenye chumvi tu, lakini tumekula, tumelala, tumeshiba. Lakini leo hao jenzi hawa, Nataka nizungumze na wewe juu ya kujikwaa, kwa sababu Biblia inasema na wengi watajikwaa katika siku za mwisho. Leo tuna watu waliojikwaa. Ukimkuta mwambie sema TAG, hawa hawana Mungu. Sema AGT, sema Pentecost, Yaani amejikwaa katika kila dhehebu. Sisemi anatenda sawa, lakini nataka nikwambie mtu anayekwenda mbinguni unaruka vihunzi. Mtu anayekwenda mbinguni ni sawa na mkimbiaji anayeruka vihunzi. Lazima unafika pale unaruka. Tutafika mbinguni kama tukua duniani. Tutaingia mbinguni mpaka walio jehanamu watakuuliza ilikuwaje ufike mbinguni? Mwambie sikuangalia vihunzi, nilimwangalia Mungu wangu. Niliuangalia mwisho wangu. Sikuangalia wanaonicheka, sikuangalia walionikalia vikao, sikuangalia wananifanyia mikakati, bali nilimtazama Mungu wangu. Watumishi wa Mungu, hilo ni jambo la muhimu. Sauli hakuwa na sababu ya kwa sababu alitoa pale na sasa anaenda kwenye vita. Kwanza waliachana Sauli na Samueli kwa mara ya mwisho waliachana wakati mlango ule wa 15 Samueli anamuonya Sauli kwa ajili ya dhambi na hatia yake. Na wakati anamuonya na dhambi na hatia yake, lakini baadaye akasema twende wote. Akamwambia mimi siwezi kwenda na wewe. Yaani mimi bado naliona hadhi yake, usijione. Mungu akuponde ponde. Boy ni wa kawaida sana wewe. Ni Yesu tu amekutengeneza. Yaani watumishi wa Mungu, vipicha vyetu tunavyoweka sasa hivi, tukiangalia vipicha vya zamani watoto watacheka. Tena vipicha vyako vya usichana wakimuonyesha mtoto anapolia atanyamaza. Kile kitoto ambacho wewe wakati huo nisizungumze mengi. Kile kipicha chako kile leo, halafu anaweza yule mjukuu anasema, bibi, ile picha ulioniletea nikawa nimenyamaza ya nani? Anamwambia, mjukuu wangu, angalia vizuri. Ni bibi, ndio bibi mzababu. Akamwambia ndio mimi. Atasema yaani atavunjika mbavu. Ni nani kutoka hapa mpaka hapa, nini kimetendeka? Anasema ni Yesu ametenda jambo. Ni Yesu amefanya jambo. Watumishi wa Mungu, katikati yetu hapa kuna wengine tulikimbia kutoka hapa mpaka Mtwivila, halikutoka hata jasho. Lakini leo tunaimba, tunakuta tu tunaimba tu. Watumishi wa Mungu, kabla hatujampata Yesu, hakuna taulo lingekukausha mwili wako. Watumishi wa Mungu, ni vizuri ufahamu hakuna taulo. Maana yake pana nusu lita, pana nusu lita, pana nusu lita. Wakati mwingine hata nyuso zetu hazikujaa nyama hizi. Leo nini kimetokea? Bwana amefanya kitu. Sasa Bwana amefanya kitu, unaanza kumuona Mungu sio kitu. Hukukutana na Mungu bila watu. Aliwatuma watu Mungu, alikuombea, aliwatuma watu wakuombee. Hebu rudisha hadhi na heshima ya mchungaji.
Sijiombi kama najipigia debe, ninakutangazia kwa sababu kuna baraka ambazo zinaambatana nasi, zinaambatana tuseme tu, zingine sio za kufunga na kuomba, zingine ni kutambua na iwe hivyo kama ulivyokusudia. Kuna wakati mwingine mnaandika message, mnapoandika message tunakurudishia message, Bwana na aende pamoja na wewe. Pale pale Bwana ameenda pamoja na wewe. Sasa huyu ndugu, vita vikubwa kama vile bila mtumishi wa Mungu. Yaani walienda wenyewe. Walienda kama kina Petro waliokwenda usiku kucha. Miujiza ya samaki wengi ilifanyika mara mbili. Muujiza wa kwanza ulifanyika wakati wanaanza Yesu anafanya anza huduma. Muujiza wa pili wakati akina Petro wametoka Yerusalemu wamekuja Galilaya, Yesu amekwisha kufa. Wakiwa wana hofu, Petro anataka kurudia kazi yake ya mwanzo. Anawaambia naenda kuvua samaki. Na wale wengine, usiwe mtu wa mkumbo hata kama mtu ameshawahi kufanya mambo makubwa. Kuna baadhi ya watu wanaambia penye yuko kanisani vile, hata asikulishe mataputapu mtu. Pima, chunga kile unachoambiwa. Petro sasa, twendeni kuvua. Naenda kuvua. Hakuambia na twende. Naenda kuvua, anasema na sisi tunakuja. Walifanya kazi usiku kucha bila kufanya kitu. Lakini Yesu akataka kuambia nafasi ya kuhani. Alipotokezea asubuhi, wamekata tamaa, wamechoka, akasema nendeni mkatweke nyavu. Walipata wingi. Kuto kufanikiwa kiroho na kimwili wakati mwingine kukosa mahusiano na watumishi wa Mungu. Na ninahubiri kwa ujasiri si kwa sababu ya jina langu. Tunahubiri kwa ujasiri kwa sababu kuna mchakato mkubwa ambao Mungu ameuandaa kutuweka hapa. Na nisingelipenda kumwona, yani ingekuwa mimi nikimwona mtu anaitwa, huwa namtazama huku wakati mwingine machozi yanatoka. Lakini ainuliwe Mungu wetu, sisi tuna macho yetu na Mungu ana mtazamo wake. Sasa wana siku 39 hakuna hata mtu Samueli yuko pale. Na wangekuwa na Samueli angesema fungueni kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 20, mtokapo kupigana na adui zenu na kuona ni wengi kuliko ninyi, wana magari kuliko ninyi, wana farasi kuliko ninyi, msifanyaje? Muogope. Msiogope. Lakini kumkosa Samueli, wameukosa ufunguo. Watu wenye mizimu wanajisifu, watu waganga wa kienyeji wanasema, mlienda kwa nani? Safari lile linani ile huyu Goliath linasema tulienda kwa yule nilimwambia afukize hata kwenye mkuki wa kilo 7, nikamwambia apake pake na mafuta ya kishirikina akaweka. Yule ganga lile ndugu, wana wa Israeli wote wanaogopa. Nilimwambia weke utisho, nikisema tu liwe kama radi. Yanajisifu. Mlienda wapi? Kaambia we, kuna wachawi Syria wale ndio tulikwenda kuchimba ya huko. Wanajisifu, lakini hawataki kujisifu, ni kwamba kumekosekana huduma halisi. Mstari wa 31, kimya kimetawala. Sauli zikamfikia habari. Kuna habari zinasikika, ule mstari wa 31. Na hayo maneno aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Watumishi wa Mungu, hata kama umekaidi muda mrefu, uwe kama Sauli anayeweza kajirudi. Nimpe Mungu nafasi tena. Angelikuwa pia mimi naufurahia moyo wa Sauli. Siku 39 anaambiwa kuna katoto kako huko. Pale kalionyesha kwamba kumbe dhiki zingine huwa zinatunyosha ili tunyenyekee. Sasa anasema kamuite.
Walivyomuita anashangaa, kanatokezea ka kijana. Ha, wewe. Hebu tuangalie sifa ya Daudi wakati anatokezea hapa. Sifa ya Daudi anapotokezea hapa mlango wa 16. Yese amefika nyumbani tangu asubuhi. Nileteni watoto, wa kwanza sio yeye, wa pili sio yeye, wa tatu, mpaka wote. Baadaye anasema kuna nani mwingine aliyesalia? Akamwambia hakuna aliyesalia. Kuna nani aliyesalia? Anaambia kuna katoto ketu kamoja kamwisho. Akaambia mwiteni. Siri ya mstari mafuta. Bwana asifiwe. Alipakwa mafuta. Mafuta katika Agano la Kale kilikuwa kiwakilishi cha kuonyesha Roho Mtakatifu. Kwetu leo tutapokea nguvu akisha tujilia juu yetu Roho Mtakatifu. Nikuhakikishie, bila Roho Mtakatifu hauna ushindi. Narudia tena, bila Roho Mtakatifu hakuna ushindi, kuna kushindwa. Roho Mtakatifu ana kazi nyingi zaidi ya zile tunazozifundisha. Kwa hiyo sasa Daudi ni mafuta aliyokuwa amemiminiwa. Halafu Daudi anazungumza maneno haya. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Mstari ule wa 10, Sauli akamwambia huwezi. Unaona vitu vinavyogombana hapa. Ni asizimie mtu moyo, nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli anasema huwezi. Kwa nini anasema huwezi na huyu anasema naweza? Sauli amewekeza nguvu zake kwenye kutathmini nguvu na uweza wa adui yake. Daudi anasema sitaki mniambie habari ya Sauli, ya Goliath. Ni mrefu kiwango gani mimi sio kazi yangu. Amevaaje sio kazi yangu. Ana magamba mimi sio kazi yangu. Anadilia haki sio kazi yangu. Mkuki wake ni kilo 7 sio kazi yangu. Na mimi na wewe Daudi unaweza, lile jamaa likikasirika linaweza likakukamata wewe likakuchapia watu, likakugeuza kuwa fimbo. Akamwambia sio shauri yangu. Mimi ninachojua hakuna mwenye nguvu kama Jehova. Msinieleze habari za adui, nielewe tu kwamba vita vipo. Lakini ana nini? Mimi sio kazi yangu. Mungu ana nini? Kwenye hazina ya Mungu kuna nini? Kwenye ghala ya Mungu kuna nini? Na Mungu anaona mwisho tangu mwanzo, kuna nini? Alfajiri ya leo bado narudia kama ilivyo, umetafakari kwa muda mrefu nguvu ya adui yako. Umetafakari kwa muda mrefu juu ya bosi wako msumbufu. Umetafakari juu ya jambo kwenye afya lisilowezekana. Umetafakari juu ya, yaani kuna vitu maeneo mbalimbali. Hujakosea. Lakini kosa ulilofanya umewekeza utafakari upande mmoja, na lazima upate ajali. Ni lazima upate ajali. Siku moja sijajua nilikuwa na mzee Mrisa au na nani, sikumbuki. Tulikuwa tunatokea ni Mkwawa huko. Hapana, hatukuwa tunatokea Mkwawa. Tulikuwa tunatokea mitaa ya hapa Mwara. Tunaenda tukiwa kwenye gari tunaenda hivi. Ghafla kulikawa kuna daladala, wakati huo kulikuwa kuna daladala badala ya bajaji. Kuna kijana ndio zinaanzaanza zile mnaita nini earphone zile. Na wanafikiri ujanja ukifika form 6 ni kuweka earphone. Kwa hiyo naye akawa ameteremka pale. Tunamuona tukiwa yani tunamwambia usivuke. Tulisikia puu! Na alikauka pale pale. Wakaambia ni kijana wa kidato cha 6, alikuwa ameenda kwenye internet kuangalia na amefaulu. Tatizo lake alipovuka aliangalia upande mmoja, hakuangalia upande mwingine. Ajali za Wakristo wengi zinawapata, mabinti wengi zinawapata, wafanyabiashara wengi zinawapata, wagonjwa wengi zinawapata, ni kwa sababu wanaangalia upande mmoja, hawaangalii upande wa pili. Daudi akasema mmeangalia upande mmoja kwa muda wa kutosha, lakini mimi jicho langu liko huku, huku. Anasema mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Tutamfananisha na mimi namtazama huyu ambaye anasema mbinguni. Unajua kuna Mungu wakati mwingine akitaka kusema na watu wenye imani ndogo, anasema mbinguni ndio mahali pa kuweka kiti, halafu duniani ni mahali pa kuweka miguu. Yaani haya mabara matano yote yamejaa nyayo za Mungu.
Anasema mtanijengea nyumba gani ya kunitosha? Haya yote anaanzisha wazo. Wazo linaanzisha wazo. Nataka nikuzungumze mpendwa, mama yangu, baba yangu. Sijajua kama ni kweli. Kuna mfano mmoja alikuwa, ndio tunaenda kumaliza, alikuwa anautumia Bonnke. Bonnke anasema hivi, kulikuwa kuna tembo anaishi polini, na yule tembo anaishi polini alikuwa na kasisimizi. Nafikiri wengi wale muda mrefu mmeshawahi kusikia ule mfano wake. Sisimizi au nyenyele. Yule nyenyele alikuwa anakaa naye kwenye mwili wa nini? Yaani maisha yake yako kwenye mwili wa tembo. Yaani humo humo, kila kitu humo humo, yuko ndani ya mwili wa tembo. Lakini wanasema yule sisimizi akitembea sana alikuwa anapenda kuja kukaa kwenye sikio la tembo. Basi wakawa wanavuka, ukafika wakati ambapo wakawa wanavuka daraja. Daraja lile linalo nesa nesa lile. Tunamfahamu tembo alivyo. Akawa linatetemeka, linatetemeka. Ijapokuwa na sisimizi naye anaogopa akiwa ndani ya sikio la nani? La tembo. Lakini watu wakawa wanaomtazama wanaona fahari juu ya yule sisimizi. Na mimi ningelikuwa pundamilia na uwezo wa kukaa kwenye sikio la tembo. Lakini bahati mbaya hawezi kukaa kwenye sikio la tembo. Huyo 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 huyo. Baadaye yule tembo akavuka ng'ambo. Alipovuka ng'ambo akamsikia tembo anasema, nimetikisa daraja. Kale kaka kasisimizi kasema, usiseme umelitikisa daraja, sema hivi, tumelitikisa daraja. Tembo akakasirika, akarusharusha hivi, akanyamaza tena. Rudia tena, sema tumelitikisa daraja. Alikasirika, lakini akasema yani niache hapo. Sasa maana yangu ni nini? Pamoja na Mungu mimi ni sisimizi kwenye sikio. Pamoja na Mungu wewe ni sisimizi kwenye sikio la Mungu. Kwenye bahari, kwenye mto anavuka maji yanamfikia wapi? Na wewe uko wapi? Kwenye sikio. Daudi anasema hapana, siku 39 mmetikiswa na Goliati, lakini siku hii moja ninaye yule anayeweza kutikisa. Ninaye hapa, ni ana uwezo wote. Na bado ninarudia kusema kwamba huhitaji kujua nguvu za adui yako, bali unahitaji kujua nguvu za Mungu wako. Nguvu za Mungu wako. Kuna maneno mengi, kuna maandiko mengi, kuna maneno mengi, kuna maandiko mengi. Ndio maana sisi tuliikataa sala ya mpako mtakatifu, ambazo kwenye dini zetu wakiona umefikia mwisho wanasema sasa bana, karibu naondoka, tengeneza tukupake mpako mtakatifu. Sisi tunasema hata kama nimekufa bado Mungu anaweza kunifufua. Hata kama nimefikia kuaibika bado Mungu anatengeneza kunitengenezea heshima. Hata kama bado nimedhalilishwa, ameruhusu wanaonidhalilisha wasiondoke duniani mpaka siku Mungu atakapotaka kuniinua. Hii ndivyo Mungu alivyo na sifa hizo. Asubuhi ya leo, sifa ya Daudi ni kwamba yeye alihitaji kujua nguvu za Mungu. Nikutangazie kanisa, tunauvukia mwezi wa 8, hatuna sababu ya kujua yatakuja mangapi. Yatakuja mangapi? Tunajua, je, tutakuwa na Mungu? Ndio maana kesho tunataka twende naye. Tukishaenda naye huyu, hakuna mlima. Zerubabeli, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu. Tusimame. Mungu wetu hajapunguza nguvu. Hata kama kumekuwa kuna nyufa kati ya wewe na Mungu, kazi yako sio kukimbilia kwa adui. Kazi yako kimbilia magotini. Kazi yako nenda anguke chini ya msalaba. Chini ya msalaba pana suluhisho. Chini ya msalaba pana mwanzo mpya. Chini ya msalaba kuna kupenya kupya. Basi tukiwa tumesimama huku ukitafakari, ningelikuomba kwa dakika chache kabla ya kuomba. Kabla ya kuomba ningelikuomba kwa dakika chache tafakari.
Muombe msamaha Mungu kwa siku 39 kuchungulia maviatu ya Goliati, kwa siku 39 kuchungulia mpaka kimo chake ana futi 3, ana mita 3. Muombe Mungu kwa siku hizi 39, yani nusu ya mwaka, unachungulia nguvu aliyenayo yule bosi wako. Maana kuna wengine, mabosi wengine wana kiburi, wanasema mimi siendagi kwa mganga, mimi za bibi yangu yani anachimba mwenyewe, sio za kwenda kwa waganga hizi, za kuzaliwa hizi. Hata kama ni za kuzaliwa, isikutishe, isikufadhaishe. Umejirahisi wakati mwingine mpaka umetoa mwili wako kwa ajili ya kukidhi matamanio na matarajio. Hebu tafakari, nyamaza kimya moyoni, mwambie Mungu nisamehe, hata usiku wa leo sijalala usingizi, nisamehe, nilimsamehe make nimekata tamaa, lakini kuanzia leo naanza kuzirudia nguvu zako. Kwenye kitabu cha Isaya 40 akasema, mtanifananisha na nani basi? Ukitaka kunifananisha na nani, toka nyakati za usiku, angalia hizo mbingu, anasema nyota zote ni za yeye ameziweka. Hebu mrudishie heshima. Kadiri ulivyozidi kupoa kiroho, umezidi kuangalia matatizo. Kadiri unavyomsogelea Mungu, matatizo yanageuka na unaanza kuangalia mkono wa Bwana. Mungu alimwambia nabii yule, akimwambia hivi, waambie hizi ni neno kwa wachungaji. Anasema kondoo aliyekuwa amechukuliwa na simba, ukamfuatilia ukagundua ya kwamba ameliwa mzima kabisa, vimebaki mifupa viwili vya miguu. Je, Mungu anaweza akafanya kitu? Au umekuta kipande cha sikio, unaweza ukasema nini? Wengi tumekata tamaa. Kama Mungu yupo, angeruhusuje simba akamate? Kama Mungu yupo, angeruhusuje simba amle yule, amuue yule kondoo? Kama Mungu yupo, angeruhusuje kumla mzima abakie na vipande viwili vya mifupa? Lakini Mungu anasema bado uko wokovu. Bado kuna kitu Mungu anataka kukifanya. Tulia. Ona taifa la Israeli likiwa mafichoni, wamejaa vumbi nyuso nzima, wamejaa majivu nyusoni mwao. Lakini leo inuka kwa nguvu, asizimie mtu kwa ajili ya Mfilisti huyu. Usizimie na wewe juu ya huyo Mfilisti. Anamtaja simba na dubu, na anataja anasema hivi, simba alipokuja nikamnyang'anya, akinirukia na mshika ndevu zake. Neno ndevu lililotumika pale ni yale masharubu, yani sio masharubu, ile manyoya mengi ya simba yanayozunguka kichwa chake, ambayo ni fahari ya simba dume. Daudi ana maana gani? Anasema kumbe katika nguvu zake yule simba, zile zile nguvu zake nilizigeuza kuwa kushindwa kwake. Mungu ageuze kushindwa kwa adui yako, nguvu zake kuwa kushindwa. Mungu aligeuza uzoefu wa Goliati na kiburi chake cha kutukana asubuhi na jioni, alikigeuza kuwa kiburi na nguvu zake, kumbe ndiye mtego wa kushindwa. Mwezi wa 8, nguvu za adui yako zigeuke kuwa mtego kwake. Sasa waweza kumwambia Mungu kitu. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Wakati tunaendelea, yumkini kuna mtu mmoja tu ambaye Bwana amekutembelea. Yumkini kuna mtu mmoja tu Bwana amekutembelea uliyejaa kutafakari walio kinyume chako. Na ikiwezekana kama upo, Na Roho wa Bwana anakuwashuhudia. Sisemi wote tuje, maana pote hapa Mungu yupo. Lakini nataka nizungumze na yule ambaye anakaribia kujisalimisha kwa adui zake. Amepigana nami huyu miaka 10, amepigana nami miaka 20, amepigana nami miaka mpaka baadaye unamwona Mungu sikuelewi. Nasema Mungu sikuelewi. Mwelewe Mungu. Mwelewe Mungu. Mwelewe Mungu, mwelewe Mungu, mwelewe Mungu. Walio upande wetu ni wengi, wana nguvu kuliko walio kinyume chetu. Haijalishi wamejiingiza kwa nguvu kiwango gani. Haijalishi mikakati yao imefanyikiwa wakati mwingine chini ya ardhi huko. Usiogope, usiogope. Bwana kama shujaa anakwenda kufanya jambo lile ambalo litawasha masikio ya Wafilisti. Usijisalimishe. Usijisalimishe. Leteni mtu wa kwenu. Goliati alishasimama siku zile 39, siku ya 40 anapatikana Daudi. Mchana wa leo simba wa kabila la Yuda, mwana wa Mungu aliye hai, amejitokeza kuchukua vita vyako, kuchukua mapambano yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe Jehova? Ni nani aliye kama wewe mwanzo na mwisho? Ni nani, ni nani, ni nani, ni nani Baba? Ni nani, ni nani, ni nani Jehova? Ni nani, ni nani kama wewe Bwana wa majeshi? Jitokeze kwa binti huyu, jitokeze kwa mwanamke huyu, jitokeze kwa mama huyu, jitokeze kwa mfanya biashara huyu, jitokeze kwa mfanya kazi huyu. Jitokeze Bwana, jitokeze. Wewe unaweza, wewe unatosha. Ni nani aliye kama wewe? Endelea kuomba, mwite Mungu pale ulipo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunavunja na kukemea roho za Farao zinazofuatilia taifa la Israeli. Tunakemea na kuvunja roho za Farao katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Enyi roho za Farao, kwa jina la Yesu, funguka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nasimama kinyume. Ewe roho ya kurudisha nyuma, roho ya kutafakari ukuu na uweza wa adui, walio upande wake ni wengi kuliko walio upande wa adui, kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe Mungu ni moto ulao. Ninyi roho vamizi, toka ndani. Tokeni kwa mtoto huyu. Toka na kuamuru. Mungu ni moto ulao. Hamna nafasi. Ondoka. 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 Ninavunja vifungo vyenu. Navunja maagano yenu. Navunja manuizo yenu. Toka kwa jina la Yesu. Na kuamuru. Na kuamuru. Na kuamuru. Na kuamuru. Toka. Na kuamuru. Na kuamuru. Toka kwa jina la Yesu. Haya, ondoka. Ondoka. Na kuamuru, ondoka. Mlikuja kwa njia saba. Ninavunja manuizo na maagano yenu kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. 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 Navunja, nakemea na kuharibu kwa jina la Yesu. Katika La Yesu. Enyi roho nyemelezi, toka ndani. Ninyi mliojificha kwa muda mrefu, mnaojificha, toka ndani. Haya, ondoka, ondoka. Kusanya vyote, kusanya vyote, kusanya vyote, na kuagiza kusanya vyote. Toka kwa jina la Yesu, toka. Haya, ondoka, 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 ondoka. Roho za wajumbe, toka ndani. Enyi roho za wajumbe, enyi roho za wajumbe mliojiingiza kwa siri, toka. Haya, ondoka, ondoka. Hubaki humu ndani, hubaki humu ndani. Endelea kuomba, usisikilize wanaoombewa. Hebu mwambie Mungu afanye kitu kwako. Toka ndani na kuamuru, toka. Haya, ondoka. Mmeanza kujijenga kwa upya, huyu si mahali penu. Toka kwa jina Yesu. Haya, ondoka. Na kuamuru, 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 toka kwa jina Yesu. Bwana nakukemee. Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu wetu. Ni nani aliye kama wewe? Bwana wa uzima, uhimidiwe Mungu wetu. Bwana, rejea kwenye vita vyetu. Bwana wa majeshi, tuko tayari, tuko tayari, maana we Bwana unasimama upande wetu. Tuko tayari kusonga mbele kwa upya. Tuko tayari kubatilisha kila mkakati na ajenda ovu. Tuko tayari Bwana. Ninalileta kanisa lako. Tuna mwezi wa 8 huko mbele yetu. Hatuna haja ya kujua nguvu za adui aliyeko mwezi wa 8. Tunayo haja ya kujua wewe Mungu uliye pamoja nasi, uende pamoja nasi. Nakushukuru Mungu kwa uaminifu wako. Nakushukuru Mungu wetu kwa kuwa umejaa neema. Tazama Bwana wa majeshi, tunapofikia mwisho wa ibada hii, natamka baraka. Natamka baraka juu ya kanisa, natamka baraka juu ya mzee mmoja mmoja na familia yake, natamka baraka juu ya shemasi mmoja mmoja na familia yake, natamka baraka juu ya kiongozi wa idara na wasaidizi wake na familia zao, natamka baraka juu ya washirika wote. Sante Mungu wetu kwa kuwa ni mwema. Sante Mungu wetu kwa kuwa unaweza. Sante Mungu wetu kwa kuwa unajali. Sante Mungu wetu kwa kuwa ni mwaminifu na wa haki. Bwana wa majeshi, turudishe tena jioni kwenye ibada ya jioni mahali hapa. Uaminifu wako ni mkuu, neema yako ni ajabu. Kupitia jina la Yesu Kristo, sote tuseme amen. Hebu tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mazuri na vigelegele. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anatosha.